Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Yunus mwanangu, hebu andaa mazingira. Sio chakula kinaiva ndo naanza kukimbizana.
Sawa mama.
Mume wangu, ninaenda kuswali chumbani, maana muda wa magharibi unaelekea kuisha.
Umeanza mwanamke. Umeanza mama swala.
Mume wangu,
Hebu naomba uniandalie chakula mimi. Au unataka niende kunako kujua mimi, si ndio? Eh?
Mama, naomba niende naswali maana muda wa chakula bado.
mwambie babako.
Kaa chini subiri kula kwanza. Wewe uliambiwa swali la mwisho.
Subhanallah.
Ndiyo baba, swala la mwisho. Mwisho wa swala ni pale pumzi yako itakapokoma.
Eh. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa umekuwa swahaba sasa, si ndio?
Subhanallah.
Baba, unaonaje ukala hiki chakula ikawa ndo sababu ya mwisho wa pumzi yako? Au mimi nikala hicho chakula ikawa ndo mimi pumzi yangu ya mwisho?
Nenda kaswali mwanangu, muda wa chakula bado, ila usisahau kutuombea dua wazazi wako eh?
Aya, inshallah.
Aya, inshallah. Sikia raha. Naona sawa kabisa inshallah. Sawa. Rabia,
Mume wangu.
kwenye nyumba hii baba mwenye mji ni huyo na si vinginevyo.
Mmoja.
Sasa ole wako nione umemwachia chakula huyo mpuzi yule mbuzi kuondoka bila idhini yangu. Rabia anakuambia nitakuvunja vunja.
Sawa mume wangu Hamza, ninaomba unisamehe kama nimekukosea, haitojirudia tena.
Unaona? Unaona? Kwa nini usimeze kwanza chakula ndo kuongea? Hmm?
Hapana mume wangu, kuna kitu kimeugubika moyo wangu. Ya Rabbi, kifanye kiwe chema kwangu.
Asalamu alaikum Baba Yunus.
Salam.
Ni mimi Imam Musa.
Hii misimu ya usiku ya nini ndugu yangu? Hebu nakuomba tafute kesho. Naomba unisikilize ndugu yangu. Kwani huo Musa wako na huo imamu wako ndio yani ndio umekupa ukupe kibali wewe kutupigia pigia simu za kutusumbua usiku huu, si ndio?
Samahani, tunakuhitaji mara moja uje hapa msikitini, kuna shida.
Haya, hebu niambie una shida gani?
Tafadhali samahani kidogo, hebu njoo kwanza msikitini mara moja, kuna shida.
Ah. Mi nilijua tu hii kinachofuata ni kuombwa hela. Najua vizuri sana. Sasa sikilizeni niwaambie. Mimi huwa sitoki usiku. Naomba mtafute kesho saa 10 jioni.
Mwanao ana tatizo kidogo, tafadhali ungekuja kwanza kidogo.
Sasa unaona, yani huu ndo ujinga kabisa ambao mimi huwa siupendi.
Msikitini kuna shida, mwanao ana shida kidogo, tafadhali sana ungekuja mara moja.
Basi sawa, mimi nakuja. Nakuja.
Mtoto toka amesujudu na ulimwona aliinuka. Ulimwona aliinuka mtoto toka amesujudu. Toka amesujudu ile.
Muda mrefu.
Hapa kwa vyote vile lazima kutoka kuna shida.
Na ndio maana nimempigia simu baba yake.
Mungu.
Asalamu alaykum.
Salaam. Vipi hali?
Asante kwema, umenipigia simu?
Ndio.
Ndio.
Kuna shida kama nilivyokuambia, kijana wetu kama unavyomuona.
Naam.
Hebu kajaribu muangalie.
Yunus. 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 Yunus.
Baba.
Kaa chini usubiri kula kwanza. Wewe uliambiwa swali la mwisho.
Subhanallah.
Baba, swala la mwisho. Mwisho wa swala ni pale pumzi yako itakapokoma.
Subiri kidogo.
Ustaz.
Allahu akbar. Hebu nisaidie kunyosha mguu wako.
Ah, ustazi. Ustazi, kijana wangu.
Subiri, subiri.
Ustazi, kijana wangu Yunus. Ah, ustazi.
Basi.
Ustazi.
Hebu fanya hivi, fanya hivi.
Wewe unataka kuniambia sasa umekuwa sahaba sasa, si ndio?
Subhanallah.
Baba, unaonaje ukala hichi chakula ikawa ndo sababu ya mwisho wa pumzi yako, au mimi nikala hichi chakula ikawa ndo mimi pumzi yangu ya mwisho?
Ah. Yunus. Yunus.
Ah, basi. Hebu shika. Sogea. Hebu nisaidie kumshika. Sogeza kidogo. Baba Yunus, hebu tulia. Tulia kidogo. Fanya utulivu kidogo. Hebu fanya subira.
Ustazi.
Subiri kidogo. Fanya subira kidogo. Hebu mwachie, mwachie kidogo. Ah, basi. Subiri tuangalie cha kufanya kwanza.